بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutuamsha salama baada ya mapumziko, lakini pia akatujalia tukawa tumetoka katika majumba yetu na tumekuja msikitini. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tatu, ametupa taufiki pia ya kukaa katika kikao cha kheri, kusikiliza maneno ya dini, jambo ambalo ni gumu, jambo ambalo halipendwi na nafsi, jambo ambalo halipendwi na sheitani. Unapoilazimisha nafsi yako na ikawa imebaki katika kikao cha kheri, kwa hakika hiyo ni neema kubwa sana ulioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka kusikiliza maneno ambayo yatakuongezea imani, maneno ambayo itakuwa ni sababu ya wewe kupata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo yatakubadilisha wewe kutoka katika hali fulani na kwenda kwenye hali nyingine. Sasa mawaidha haya yanatakiwa yamsaidie Muislamu anapoyasikiliza aweze kuongeza imani yake. Ndivyo muumini alivyo. Anaposikiliza mawaidha, anaposikiliza darsa, zile darsa zinamzidishia imani, sio imani yake inarudi chini, imani yake inapanda. Lakini mtu mwenye maradhi katika moyo wake, darsa hizi huwa hazimsaidii, badala ya kumrekebisha anazidi kupotea, anarudi kurudi nyuma, imani inazidi kuporomoka. Lakini mtu mwenye imani yake, kwa kupitia maelekezo haya, kwa kupitia mawaidha ambayo yanatolewa kila siku hapa, mawaidha hayo yanamjenga na kumbadilisha na kumpandisha imani yake. Tukiwa tunaendelea kusoma kitabu Al-Fiqhu al-Muyassar fi Dhawi al-Kitabi wa Sunna, leo tutaingia katika albabu thaminu, Mlango wa nane, fil imamati fi salati. Mlango huu unahusiana na imamu katika swala. Wa fihi masail, na ndani yake kuna masala. Wal maqsudu bil imama, na makusudio ya imamu ni irtibatu salati almu'tammi bi imamihi, ni kufungamana maamuma na imamu wake, ni kufungamana swala ya maamuma na imamu wake. Yani lazima kuwa na irtibat, mafungamano ya swala ya imamu na maamuma wake, kwa maana maamuma kumfuata imamu. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, man ahaqqu bil imama, ni nani ambaye ana haki zaidi kuwa imamu? Inawezekana watu wako kadhaa, anayetakiwa kuwa imamu, mwenye haki ya kuwa imamu zaidi ni nani? Bayyana ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam al-ahaqqa bil imamati wal aula biha, amebainisha Mtume sallallahu alayhi wasallama mtu mwenye haki ya kuwa imamu, amebainisha fi qawlihi, katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, atawaswalisha watu yule ambaye ni msomi zaidi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an, ikiwa katika kuisoma Qur'ani wako sawa sawa, fa a'lamuhum bisunnah, basi atakuwa imamu yule ambaye atakuwa anajua sunna zaidi, amehifadhi hadithi nyingi za Mtume, huyo ndiye atakayekuwa imamu. Fa in kanu fi sunnati sawa, ikiwa katika suna wako sawa sawa, katika kuhifadhi hadithi za Mtume wako sawa sawa, fa aqdamuhum hijratan, basi atakuwa imamu yule ambaye ametangulia kuhama. Fa in kanu fil hijrati sawaa, ikiwa na kwenye kuhama walihama pamoja, fa aqdamuhum silman, atakuwa imamu yule ambaye ametangulia kusilimu, ametangulia kuingia katika Uislamu. Hayo ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na uimamu. Fa aula nnasu wa ahaqquhum bil imama, mtu mwenye haki ya kuwa na imamu yakunu ala nahwi tali, anatakiwa awe na sifa zifuatazo. Ya kwanza, ajwaduhum qira'atan, awe ana kisomo kizuri, anasoma Qur'ani vizuri. Wa huwa alladhi yutqinu qira'ata alquran, naye ni yule ambaye ana itikani katika kuisoma Qur'ani, anaisoma Qur'ani vizuri. Wa ya'ti biha ala akmal wajhin, na anaisoma Qur'ani kwa ukamilifu. Alalimu bifiqhi as-salah, tena ni mjuzi wa mambo ya swala. Awe ana fiqhi za swala, anajua namna ya swala, anaielewa swala, ameisoma swala, ana fiqhi ya swala. Fa idha ijtamaa man huwa ajwadu qira'atan wa man huwa aqallu qira'atan minhu lakinahu afqahu. Asema fa idha ijtamaa, watakapokusanyika, man huwa ajwadu qira'atan, mtu ambaye anaisoma Qur'ani vizuri, wa man huwa aqallu qira'atan minhu, na mtu ambaye ana kisomo kichache kuliko yule wa mwanzo, lakinahu afqahu, yeye ana Qur'ani kidogo lakini fiqhi yake ni nyingi, ana fiqhi kuliko yule wa kwanza. Quddima alqari'u alafqahu ala alaqra'i ghairi alfaqihi, atatangulizwa yule ambaye ana Qur'ani nyingi, ni msomaji mzuri wa Qur'an, lakini vile vile ana fiqhi zaidi, anafahamu fiqhi ya swala, namna ya swala anafahamu. Huyu atatangulizwa kuliko kumtanguliza yule ambaye ghairi alfaqihi, hana fiqhi ya swala. Falhajatu ila alfiqhi fi swala, mahitajio ya kumpata mtu ambaye anaijua swala, anajua fiqhi ya swala, wa ahkamiha, na anajua hukumu za swala, ashaddu, haja hiyo ni kubwa, min alhajati ila ijadati alqiraa, kuliko haja ya kumpata mtu mwenye sauti nzuri katika kuisoma Qur'an. Wakati mwingine mtu anaweza akawa na sauti nzuri ya kuisoma Qur'ani, lakini fiqhi ya swala hajui. Hajui ni mambo gani yanaweza yakaharibu swala, hajui. Hajui ninapokuwa niko hapa nasema nini, hajui. Sasa kumtanguliza mtu ambaye ana fiqhi ya swala ni bora kuliko kumtanguliza mtu ambaye ana sauti nzuri ya kuisoma Qur'ani lakini hajaisoma swala, haijui swala. Mtu wa pili baada ya ajwaduhum qira'atan, mtu wa pili au sifa ya pili, thumma al-afqahu al-a'lamu bis-sunnah, kisha anafuatia mtu ambaye ni mjuzi zaidi wa kujua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa kujua suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha ijtamaa imamani mutasawiyani fil qiraa, watakapokusanyika, watakapokutana maimamu wawili ambao wako sawasawa katika kuisoma Qur'ani, wote wamehifadhi labda juzuu 30, au wote wamehifadhi labda juzuu 20, wote wamehifadhi kiwango ambacho kiko sawasawa. Lakinna ahadahuma afqahu wa a'lamu bisunna, lakini mmoja wao anajua zaidi suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anajua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Quddima al-afqahu, atatangulizwa yule ambaye ana ujuzi wa kujua na kuzifahamu suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, kwa kauli yake Mtume aliposema, fa in kanu fil qira'ati sawaan, ikiwa katika kisomo watakuwa wako sawa sawa, katika Qur'ani wako sawa sawa, fa a'lamuhum bisunna, atatangulizwa yule ambaye ni mjuzi wao wa kujua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kujua suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya tatu, thumma al-aqdamu wal-asbaqu hijratan min biladi al-kufri ila biladi al-islam, kisha atafuatia mwenye sifa ya kutangulia kuhama kutoka katika mji wa kikafiri na kwenda katika mji wa Kiislamu. Idha kanu fil qiraati, pindi watakapokuwa katika upande wa Qur'an, wal ilmi bisunna, na ujuzi wa kufahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawaan, wako sawa sawa. Itaangaliwa sifa ya tatu ambayo ni kutangulia kuhama. Kwa hiyo atatangulizwa yule ambaye atakuwa ametangulia kuhama. Kwa hiyo ikiwa kwenye Qur'ani wako sawa sawa, kwenye upande wa sunna wako sawa sawa, ataangaliwa yule ambaye ametangulia kuhama kutoka katika mji wa kikafiri na kwenda kwenye mji wa Kiislamu. Sifa ya nne, Thumma al-aqdamu islaman, kisha yule ambaye ametangulia kusilimu. Idha kanu fil hijrati sawaa, ikiwa pia kwa upande wa kuhama watakuwa wako sawasawa, ataangaliwa yule ambaye ametangulia kusilimu. Sifa ya tano, thumma al-akbaru sinna, kisha yule ambaye ni mkubwa kiumri. Idha stawaya fil umuri almadhiya kulliha, watakapokuwa wako sawasawa katika mambo yaliyotangulia yote, wako sawasawa kwenye Qur'ani, wako sawasawa kwa upande wa sunna, wako sawasawa kwenye kuhama, wako sawasawa kwenye kusilimu pia wako sawasawa. Quddima al-akbaru, atatangulizwa yule ambaye ni mkubwa wa umri. Al-akbaru sinna, quddima al-akbaru sinna, atatangulizwa yule ambaye ni mkubwa kiumri. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam fil hadithi al-madhi, katika hadithi iliyopita. Fa in kanu fil hijrati sawaa, ikiwa katika kuhama wako sawasawa, fa aqdamuhum silma, wa fi riwayatin sinna, atatangulizwa yule ambaye ni mkubwa wao kiumri. Walqaulihi sallallahu alayhi wasallama, waliyaummakum akbarukum, na awe imamu wenu yule ambaye ni mkubwa wenu. Fa idha stawaya fi jamii ma sabaqa, ikiwa katika vyote vilivyotangulia wako sawa sawa, wako sawa sawa kwa upande wa Qur'an, wako sawa sawa kwa upande wa Sunna, wako sawa sawa kwa upande wa kuhama, wako sawa sawa kwa upande wa kusilimu, wako sawa sawa katika umri. Ikiwa watakuwa wako sawa sawa katika mambo haya yote, quria bainahuma, itapigwa kura sasa kati yao ni nani atakayekuwa imamu. Faman ghalaba fil qur'ati quddima, atakayeshinda kwa upande wa kura ndiye atakayekuwa ni imamu. Wa sahibu albaiti ahqqu bil imamati min dhaifihi, na mwenye nyumba ana haki ya kuwa ni imamu nyumbani kwake kuliko kumtanguliza mgeni wake. Inawezekana mtu amemtembelea mtu nyumbani kwake, na hapo walipo yawezekana msikiti labda huko mbali, wakaamua kuswali pale nyumbani. Anayetakiwa kuswalisha ni mwenye nyumba. Mwenye nyumba ana haki ya kuswalisha hata kama huyo mgeni atakuwa ni mjuzi wa Qur'ani, ni mjuzi wa Sunna, ana sifa zote za kuwa ni imamu, lakini huwezi kuwa imamu katika nyumba ya mtu isipokuwa kama atakuomba mwenyewe kwamba bwana, tangulia swalisha. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume aliposema, la yaumanna ar-rajulu ar-rajula fi ahlihi, asiswalishe mtu kumswalisha mtu nyumbani kwake, wala fi sultanihi, wala asimswalishe mtu katika ufalme wake, katika uongozi wake. Inawezekana ni kiongozi wa mahala fulani, wewe unapofika hapo unatakiwa kumfuata yule mwenye madaraka katika maeneo hayo. Wakadha as-sultanu ahaqqu bil imama, na vile vile kiongozi ana haki ya kuwa imamu min ghairihi, kuliko kuwekwa mtu mwingine. Wa huwa al-imamu al-a'zam, na yeye ndiyo imamu mkubwa. Liumumi al-hadithi al-madhi, kwa ujumla wa hadithi zilizopita, kabla qalil, kabla ya muda kidogo. Wakadhalika imamu al-masjid ar-ratibu, na vile vile imamu wa msikitini ambaye ndiye imamu anayelipwa ana haki kuwa yeye ndiyo imamu.
Aula min ghairihi, ni bora yeye kuswalisha kuliko kuswalisha mtu mwingine. Illa minas sultan, isipokuwa anapokuwa yuko kiongozi mkubwa. Anapokuwa yuko kiongozi mkubwa, kiongozi wake mkubwa imamu ratib, anaweza akamwachia kiongozi mkubwa akaswalisha. Hatta wa in kana ghairuhu aqra minhu, hata kama kutapatikana mtu mwingine ambaye anaisoma Qur'ani vizuri, muda wa kuwa kiongozi mkubwa yupo, yeye ndiye anayetakiwa kuswalisha. Wa a'lama, na hata kama mtu mwingine atakuwa ni mjuzi zaidi wa dini, maadamu kiongozi mkubwa yupo, basi huyu kiongozi mkubwa anatakiwa awe ndio imamu awaswalishe watu. Liumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallama, kwa ujumla wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la yaumanna ar-rajulu ar-rajula fi ahlihi, asiswalishe mtu kumswalisha mtu nyumbani kwake, wala fi sultanihi, wala katika ufalume wake. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa yeye awe ndio imamu, kwa sababu yeye ndio kiongozi mkubwa. Na katika zama hizi kama ni kiongozi wa taasisi amekuja kiongozi mkubwa, anaachiwa aswalishe mwenyewe, kwa sababu yeye ndio bosi, yeye ndio mkubwa, isipokuwa kama ataamua kumpa mtu mwingine aswalishe. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, man tahrumu imamatuhu, ni nani ambaye ni haramu kuswalisha? Tahrumu imamatu, ni haramu kuswalisha fil halati alatiya, katika hali zifuatazo. Mtu wa kwanza ambaye ni haramu kuswalisha, imamatu almar'ati birrajuli, mwanamke kumswalisha mwanaume ni haramu, haifai. Liumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallama, kwa ujumla wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, lan yufliha qaumun, hawatofaulu watu, wallau amrahum imra'atan, ambao wamemtawalisha mwanamke mambo yao, kwamba bwana wewe mwanamke ndiye utakayetuongoza katika jambo letu. Jamii hiyo, watu hao hawatofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walianna al-asla, na hii ni kwa sababu asili taakhuruha fi akhir sufufi, mwanamke anatakiwa awe ni nyuma kabisa za safu, anaswali huko nyuma. Siyanatan laha wa satran, ni kwa ajili ya kumsitiri mwanamke aswali kule nyuma. Falau quddimati lilimamati la asbaha dhalika mukhalifan lihadha al-asl ash-shar'i, na kama atatangulizwa akawa ni imamu anawaswalisha watu, tungekhalifu, tungeenda kinyume na asili na tungeenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Labda mwanamke anaweza akawa ni imamu kwa mwanamke mwenzake, lakini mwanamke haifai kumswalisha mwanaume hata kama akawa yeye anajua dini kuliko mwanaume, hawezi kumswalisha mwanaume. Mtu wa pili ambaye hafai kuwa imamu ni imamatul muhdithi wa man alayhi najasa, imamu ambaye ametengukwa na udhu na imamu ambaye ana najisi, ima najisi iko katika mwili wake au najisi iko katika nguo zake. Wa huwa ya'lamu dhalika, na yeye anajua kwamba katika mwili wangu kuna najisi au katika mimi sina udhu, akawa analifahamu hilo, akaamua kuwaswalisha watu, huyu hafai kuwa imamu. Fa in lam ya'lam bidhalika, ikiwa atakuwa hajui, almaamumuna Maamuma pia wakawa hawajui, hatta inqadati salatu, mpaka swala ikamalizika. Fasalatuhum sahiha, swala za wale ambao amewaswalisha swala yao itakuwa ni sahihi, kwa sababu yeye hakujua kwamba ana najisi katika mwili wake, au hakujua ana najisi katika nguo zake. Mtu wa tatu ambaye hafai kuwa imamu, imamatul ummiyi, imamu wa mtu ambaye ni mjinga, hajui. Wa huwa man la yuhsinu al-Fatiha, nayo ni mtu ambaye hawezi kuisoma al-Fatiha vizuri, hajui. Fala yaqra'uha hifdhan, hawezi kuisoma suratul Fatiha kwa kuhifadhi, wala tilawatan, wala hawezi kuisoma kwa kuangalia ima kwenye juzuu au kwenye msahafu, hawezi. Au yudghimu fiha min alhurufi ma la yudghamu, au anaingiza herufi, analeta idghamu, kuingiza herufi kwenye herufi nyingine katika maeneo ambayo haitakiwi kuingizwa hivyo, anakosea kosea, yani katika kuisoma alhamdu. Au yubdilu fiha harfan biharfin, au akabadilisha katika kuisoma alhamdu, akabadilisha herufi, akaweka herufi nyingine. Au yalhanu fiha lahnan yuhilu almaana, au akawa ana makosa katika kuisoma alhamdu, makosa ambayo yanabadilisha maana. Fahadha la tasihu imamatuhu, huyu uimamu wake hautosihi, hafai kuwa ni imamu, illa bimithlihi, isipokuwa kama atamswalisha mtu anayefanana na yeye, liajzihi, kwa kushindwa kwake, an rukni swala, na kuifahamu vizuri kitu ambacho ni nguzo ya swala, ambayo ni Al-Fatiha, ambayo ni suratu Al-Fatiha, alhamdu. Hawezi kuisoma alhamdu vizuri, hafai kuwa imamu. Mtu wa nne ambaye hafai kuwa imamu, imamatul fasiqi, imamu ya mtu muovu, almubtadi'i, lakini pia ni mzushi, anafanyisha watu mambo ambayo hayapo. La tasihu salatu khalfahu, haitoswihi swala nyuma yake. Idha kana fisquhu dhahira, ikiwa ufasiki wake uko wazi, ikiwa madhambi yake anayafanya yako wazi, jamii inamuona, jamii inafahamu kwamba huyu imamu ni muovu, ana dhambi kadha, ana dhambi kadha, jamii inaona kutokana na kwamba madhambi yake anayafanya yako wazi na watu wanaambiana, huyo hafai kuwa ni imamu. Wayad'u ila bid'atin mukaffira, na anawalingania watu kufanya mambo ya bid'a, tena zile bid'a ambazo zinawatoa watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, afaman kana mu'minan, hivi yule ambaye ni muumini, kaman kana fasika, hivi atakuwa ni kama yule ambaye ni fasiki, mwenye madhambi, mwenye maovu, mwenye mabaya, watakuwa sawa sawa? Allah anasema la yastawun, hawawezi wakawa sawa sawa. Hiyo ni Suratu Sajida aya ya 18. Mtu wa tano na wa mwisho ambaye hafai kuwa imamu, al-ajizu ani ruku'i, mtu ambaye hawezi kurukuu. Inawezekana ni mgonjwa, hawezi kurukuu, wasujude, na hawezi kusujudu, walqiyami, na hawezi kusimama, walqu'udi, na hawezi kukaa. Fala tasihu imamatuhu, hautofaa na hautoswihi uimamu wake, hafai kuwa imamu. Liman huwa aqdaru minhu, kuwa imamu wa mtu ambaye yeye anaweza ala hadhihi al-umuri, kuyafanya mambo haya, anaweza kurukuu, Anaweza kusujudu, anaweza kusimama, anaweza kukaa. Mtu ambaye hawezi hivi hawezi kuwa ni imamu wake. Yeye anaweza kusujudu, huyu hawezi kusujudu, atakuwaje imamu wako? Amekuwa ni mgonjwa, amepata matatizo, basi fikie mahala basi uimamu aweze kuachia mtu mwingine ambaye anaweza kuyafanya haya yote. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.